Shida ya Kenya yote, siasa zote za Kenya ni moja,
Kabisa.
na sio ukabila, bila kusema chochote, ni Raila. Haya, ni kwa nini?
Wacha
Sababu gani? Ni maoni tunatoa, si ndio? Ni maoni tunatoa.
wakindaoni
Shida ya kwanza ya Raila Amolo Odinga ni kwamba wakati wa Kenya walinyanyaswa na Moi miaka yote, alidondokwa na mate, akaona Moi anaenda kutoka kwa kiti, akaingia kwa serikali yake, ndio imemdosha kuwa president.
koguo marasema
Kwa hiyo ngo hakuendosiwa, akatoroka kwa Moi, akaingia kwa Kibaki, akaingia akasema Kibaki tosha, akaenda akakosana na Kibaki, akasema hata Kibaki ni mbaya, sijui MOU, wakakosana.
itanisaidia.
Tukaingia kwa referendum 2005, akashinda, akaridhika, akakuja na chama yake ODM Kenya, akanyang'anywa na Kalonzo, akaona hii ODM imeenda, akachukua ODM yenye ako nayo mpaka leo, akaenda 2007, hatujui na ya kawaida hajui, unless mwenye anaongea ukweli na uongo hajui. 2007 Kivuitu akasema ameshindwa, akakonoka akakonoka, akaingia kwa Kibaki, akasalimiwa na Kofi Annan na Kibaki, wakaunda serikali mpaka 2013. Serikali mzuri sana ilifanya kazi. Akaingia kwa CORD 2013, akarabishwa mara mbili chini ya nani na Uhuru. Akaona sasa hapa mimi naugua, akasema hii mkono Uhuru si usaidie, akasalimiwa, kukatuliza mpaka 2022 kwa Ilongo, akasema mimi najiamini mwanaume mimi, wakaingia uwaji na Ruto. Saa hizi tunasikia wanakula pamoja.
Akisema Raila ni mbaya. Kwani Raila anakulisha?
Kwa hivyo huyo mtu hana msimamo, hasimamii polisi, na ile siku Raila ataondoka kwa siasa ya Kenya, misimamo itasimama.
Matiang'i anakulisha. Vile unaishi.
Kama kitu ni mbaya ni mbaya, kama kitu ni mbaya ni mbaya.
Ongea kabisa.
Saa hizi Raila anataka kuingia kwa serikali, hatujui ama ni ukweli ama ni uongo, hatujaona, hatujathibitisha. Hiyo serikali yenye anaingia alipata free maternity, saa hizi hakuna. Alipata capitation ya shule inalipwa 22,000, saa hizi hawalipi. Hiyo ni Raila anataka kuingia kwa hiyo serikali arudishe free maternity, anaingia kwa hiyo serikali aunde serikali yenye itahakikisha capitation ya free education iko, ama anaingia ajisaidie na tumbo yake. Kwa hiyo haingii kwa hiyo serikali asimame aseme ya kwamba wewe Ruto uliahidi free pampers. Ile swali nataka Ruto aulize na Raila, uliahidi free pampers ziko wapi? Aulizwe swali lingine, ulisema utapatia vijana kazi, iko wapi? Aulizwe utatenga kutengeneza barabara, tangu ingie kwa serikali tuonyeshe na kidole. Ulisema ile vitu zote Uhuru jumlika kwa serikali moja ya Uhuru, zile project zote za Uhuru utakamilisha. Onyesha kidole moja tu hivi useme Uhuru alifikisha hapa, nimefikisha hapa. Aonyeshe Ruto, aonyeshe. Kwa hivyo nawaambia Wakenya, ndugu zanguni, shida ya Kenya ni Raila. Haingii kwa serikali aulize Ruto maswali, amuulize free education iko wapi. Haingii kwa serikali amuulize free maternity. Kama Ruto yeye mwenyewe amekula stoko ya nchi imeisha. Ile kitu tunataka Raila akiingia kwa serikali aulize, ulipata free maternity, ulipata free education, hizo ziko sawa. Minimum yenye tunapata ni hizo zenye tunataka kuanzia hapo ni quality. Kweli longo?
Ukweli.
Tunataka nini? Ulipata free education, Ulipata free maternity. Tunataka quality sasa, kwa sababu platform uliwekewa na nani? Na Uhuru na Kibaki. Kuanzia hapo tunataka quality. Kweli Longo?
Kweli.
Umesikia swali moja Raila ameuliza Uhuru, ameuliza Ruto, quality ya maternity iko wapi? Umesikia swali moja Raila ameuliza Ruto, ulipata capitation ikiwa 22,000, last year ulituma 15,000, 7,000 ulipeleka wapi?
Kwa mfuko.
Akapata system ya funding ya education ya university inaendelea. Hajasimama akauliza Ruto, hii umeleta inasaidia raia na nini? Hilo swali ameulizi. Umesikia Raila akiuliza hiyo swali?
Hakuna.
Ameuliza kwa nini free maternity inaisha? Ameuliza mambo ya capitation inaenda wapi? Anauliza mambo ya watu wangu waliandamana wakauliwa walipwe. Hata mimi niko na watu waliuliwa wakati wa maandamano, waliuliwa, najua waliuliwa na ni wengi, hata wengine hatujui wako wapi. Raila haulizi ile swali, anauliza ni hilo, kwa sababu anauliza hilo juu liko na kwa midomo ya watu wengi, lakini ndani ya roho yake ile policies yenye itasaidia mwananchi wa kawaida haulizi. Kwa nini Raila haulizi mambo ya free maternity? Alizaa akamaliza. Kwa nini Raila haulizi mambo ya capitation ya shule? Amesomesha ikaisha, hiyo haimuhusu. Mimi saa hizi nasomesha, nataka hiyo capitation. Raila ameongelea shida ni gani? Kwa sababu yeye hana haja na wewe, hana haja na wewe, hana haja na wewe. Anawaambia mzaane, mpige kura, na ukienda kuzaa pale unafungiwa shule, unafungiwa hospitali. Anauliza, tunataka kama Raila ataingia kwa serikali aulize hii maswali ya nini? Aulize hivi, wewe Ruto ulipata free maternity, wakati huo ilikuwa free, tunataka quality from free, now we want Ruto and make it quality. Kweli Rongo?
Kweli.
Ndio alipata, si ndio? Tunataka wewe Ruto, kama wewe ni mchapakazi mwenye ako na kichwa mzuri, ulipata capitation ya secondary education ikiwa 22,000. Mchapakazi mzuri sana, mtu mwenye ako na plan ifanye ikuwe 20,000, 25,000. Lakini sisi anasema kama mimi na support opposition, I'm supporting opposition without Raila, kwa sababu Raila haulizagi maswali yenye inahusu mwananchi. Raila hata simama aulize maswali. Capitation ilikuwa 22,000, tupiganie ifike 25,000, hata ipiganie hiyo. Kweli Rongo?
Kweli.
Unaisikia Raila akipigania capitation ikuwe 25,000? Apiganie hiyo. Raila anapigania mambo ambayo yeye mwenyewe anaijua kwa roho yake, yenye haisaidii mwananchi. Alipewa serikali nusu na Kibaki, wakasikizana na Uhuru, hakuna matunda ilionekana. Shida ya Kenya hii ni Raila, na kama yeye sio shida ya Kenya, aulize maswali, akae chini, aface Ruto, amuulize free maternity iko wapi? Aface Ruto, amuulize capitation iko wapi? Unaisikia maswali kama hiyo ikiulizwa? Raila hata uliza kwa nini Mau Mau Road haijaisha, kwa sababu haiendi kwake. Hata uliza kwa nini Uhuru alileta poti pale Kisumu haijaendelea mpaka mahali Ruto aliachia. Kweli Rongo? Na tunataka Ruto uweke free maternity, utupee pampers wenye uliahidi, sisi ndio tunazaa, wewe umemaliza kuzaa. Uweke free education, hatutaki hata utupee, maintain yenye upata capitation ya 22,000 iendelee. Ukipunguza, you cannot reduce, you can only improve. Ulipata capitation ya 22,000. Don't reduce, add quality on that. Any otherwise, na we are planless kwa sababu tunauliza hiyo. Wewe uko na plani, unatoa 22,000, unatuma 15,000. Huu hatuna plani, umeondoa free maternity. Wewe uko na plani, umeleta gani? SHA haifanyi. National Hospital hawachukui SHA.
Na private school, private hospital hachukui SHA. Sasa wewe mwenye uko na plani, don't tamper with what you found. What you found must be maintained. The only thing you can do is only improving it. Otherwise, uko zero. Sio maoni ya kweli?
Imeisha.